Ya, kwa majina naitwa Brian Abala na mimi ni portrait artist. So hii kazi kusema kuchora nilianza nikiwa class 3. Class 3. But ile saa kuanza professional, si ile ya kuanza kuchora portraits za watu immediately after form 4. So after form 4 nikakaa one year shule university kidogo and then long holidays, so ndo nikaanza. So tuseme tuanza 2018 ikiishaisha ndo nilianza sasa ile serious ya kuanza kuchora portraits za watu. Yeah. University nilikuwa Kenyatta University, though nili call off kidogo, nilikuwa nimeenda college ingine tena, so nilikuwa sijamaliza but narudi kumaliza. Yeah, nilikuwa nime call off kidogo. Yeah, kuna course ingine nilikuwa nafanya ya na ilikuwa kitu nitasema urgent kidogo, so ndo hiyo ilikuwa kitu degree, so ningerudi tu kumaliza anytime ningejisikia kufanya, so that's why nili call off kidogo. Na ilikuwa fine art, about hii sasa fine art and nasomea.
Oh, hiyo ndio unasomea.
Ku realize naweza chora, nikikumbuka vizuri ile time sasa nimekuwa mature kidogo, ile kuanza kufikiria vizuri ilikuwa at class 2. Yeah, class 2 nakumbuka zile ma textbook za English hizo ziko na ma stories, hizo ma stories nachukua naanza kuchora nini, nikaanza hapo. So from that time nika realize niko na talent. Now pia the classmates zangu ndio walinisaidia ku realize niko na talent ya kuchora. So every other time tulikuwa tunashindana na watu wa class, watu wa upper classes. Unapata mtu wa class 8 anachora kitu, anakuja ananipea challenge, ananiambia wewe chora hii tuone nani atashinda. And then nilikuwa nachora na end up kushinda. So hivyo ndo nilianza. So ndo nilirealize nimejua kuchora.
So
Mimi kwa maoni yangu I think serikali imefanya kitu mzuri kwa sababu like sasa mimi nilijua niko na talent ya kuchora nikiwa mdogo, lakini ni kitu ile ningeweza kusomea nikiwa kuanzia ni madarasa ya chini hadi university na niweze kumaster. Lakini sasa unapata najua kuchora, mzazi wangu hataki nichore, mzazi wangu anataka nisome nikuwe daktari. Unaona sasa? So na end up kusoma at the end, tuseme acha nisitumie daktari, nitumie nini? Anataka nikuwe engineer. And then nisome at the same time niko na talent ya kuchora, nimalize university. After kumaliza university hakuna kazi ama hakuna asisi, niko unable kupata kazi. Unaona sasa, na at the same time pia najua kuchora. Unaona, so talent inataka tuikuze. Government imefanya kitu mzuri, mtu amerealize talent yake and then ana build on it, alafu baadaye itamsaidia.
Okay.
Mimi personally siwezi sema wazazi walinisupport cause hawakuwa wanajua nachora kuanzia primary hadi form 4, hadi form 4 hawakuwa wanajua nachora. So kuna ile time walijua nachora, kuna time nilikuwa journalism club and then tukakuwa na tour kwenda KTN, and then so that time principal akaniambia, since mnaenda huko nataka ufanye a portrait of a few people, nataka ufanye portrait ya Betty Kyallo. Hiyo time Betty Kyallo alikuwa na ile show ya guest anchors ile ya Friday. So akasema nataka ufanye portrait ya Betty Kyallo, painting ufanye ya Balala. Hiyo time tulikuwa na Kaimenyi ya nini CS Education na Balala. So nikafanya, and then that time nikiwa kwa that time tukiwa on set kwa nini news hiyo time, and then nikaanza kupigiwa simu, naambia, "Hey, mtoto wangu nimekuona uko kwa TV kwa news." Nikamwambia, "Yeah." Nikamwambia, "Kumbe ulikuwa unajua kuchora na hukuwahi niambia." So ni ile kitu hawako najua. And then that time siwezi sema walinisupport cause hawakuona kama kuchora ni kitu serious sana, so siwezi sema wamenisupport sana. But after nimeonekana kwa TV, nimeanza nini kufanya portraits za nini watu famous, wakaanza kuniambia tia bidii, fanya hivi, so ndo wakaanza sasa kuni encourage sasa. After university naenda ku make decision, kuna kitu nataka ku major in, so it's either pencil ni drawing ama sculpture, but as time goes by nitaweza kujua nini nataka kufocus on, but naweza fanya anything, a variety of nini of things. So after university, hopefully God willing, nataka nikuwe nimefanya some pieces na naomba Mungu anisaidie, nataka kufungua gallery if possible. Gallery, nataka nifungue na gallery, nikuwe na My own gallery niweze kushowcase items zangu na pia niweze kuexport nini pieces zangu zenye nimechora. Siwezi sema per day 'cause at the moment ni kitu ya on and off. So si ati nitakuwa napata kazi kila siku. Unapata in a week nimepata kazi kama tatu and then nakaa kama tena a week and then napata kazi zingine, ama unapata in a week nimepata kazi kama 10 and then zinakuja zinapotea. So ni ile kitu nitasema like in a week nikiestimate in a week around kitu 7,000 8,000.
Okay, in a week. Hiyo ni average.
Yeah.
What about in a
Average mostly time kama hii ya Valentine's, juu watu wengi wanataka kusurprise wapendwa wao. Yeah, so hapo nitasema naweza pata kitu pesa kama hiyo.
So per month average inaweza kuwa kama ngapi hivi?
Per month, averagely per month, naweza sema about kitu kama imekuwa tu ile season mzuri nimepata kazi kwa wingi, mostly time kama hii ya Valentine's ama Christmas, naweza sema per month, niseme tu ile average nitasema kitu kama 25,000 30,000. Customers, nikisema ile kitu ya kwanza niliweza kuattract customers ni ile unajua mara ya kwanza nilikuwa nachorea kwa nyumba, so hakuna mtu alikuwa anajua nachora. So nikaamua siku moja, what if nikichorea nje watu waone? I think hapo ningeweza kuimprove fan base yangu. So nikaamua nitoke nje, so nichore hapa nje. So mtu akipita, watu wengi wakipita naona, hey, nimeona mtu anachora pale vizuri, na maybe anasema nataka pia mimi next time nichore picha kama hiyo. Ama niko na mtu najua alikuwa anaulizia mtu anataka kuchora, ana mtu anajua kuchora. And then hivyo sasa ndo napata hiyo ndio nini ya kwanza, exposure hapa nje. Watu wanaona kazi yangu, wanaweza kunitafuta. Kitu ya pili, niko na pages Facebook kwa mtandao. Mtandao niko na page Facebook na niko na page Instagram na Twitter pia. So hizo ndo the main thing natumia ku expose kazi yangu sasa. Hapo ndo napata watu sasa. Ya, mi ningependa kuambia kuna vijana wengi sana wako na wale ni ma artist. Wako na talent ya kuchora, wako na talent ya kupaint, wako na talent ya kuimba, but anaogopa kujitokeza. It's either anaogopa ama hajapata ule mtu anamuexpose nje. So mi ningependa kuambia waache kuogopa ama wajitoe, waweke bidii, wajitoe nje, wafanye kazi, watu waone. Juu akiwa pale kwa nyumba hakuna mtu atajua anafanya kitu fulani. So lazima utoke ufanye, watu waone. Kuna wale wata appreciate na kuna wale wata appreciate. But kwa wale wata appreciate, kuna mtu mmoja atakusaidia kusonga mbele. So watu watoke, waache kujificha. Toka, fanya kazi, ionekane, watu waku appreciate. Na hivyo ndio utaanza. Nilikuwa na July hopefully nitapanga kurudi shule. Niweze kama nitaweza kutry sem nimalize, and then nione kama nitaweza kufanya kitu ku build up na kwa ile kitu nilikuwa nimefanya. Yeah. So July ndo nataka kurudi. September hapo ndo napanga kurudi.
Okay. Na
Naweza sema mara siku za kwanza kwanza sikuwa naichukulia serious, but vile time ilipita niko na kitu, orders zinakuja, watu wanaitisha kazi, and then nikaamua kuwa serious. So sema hii ndo inanilipia rent, hii ndo like hii ndo my daily inanipea my daily bread. So hii ndo inanibuyia chakula, inanilipia rent, pia naweza kusupport wazazi wangu in a way penye nitawezeshwa, ndo naweza kuwasaidia. So hii ndo kazi inanisaidia kila kitu saa hii. Yeah, hii ndo inalipa bills zangu saa hii. School fees, hii ndo siwezi sema inanisaidia 100%, but school fees kuna wazazi pia, so pia nawasaidia. So kama mtu mzazi ako na kitu kama 40K, ile pesa nimesave kama tuseme 10K naongezea juu, ndio pia niweze saidia. Yeah. So sitasema ni ile kazi stable sana itaweza kunisaidia
Anọ m na ya dị mgbe aga m ga wujere wejere print anụ anụ m ha tiri na friji m.
in both ways. But so school fees wazazi, and then pia mimi nawasaidia.
Ya ma m ga aga.